Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Bila shaka kama kawaida yetu leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana na shekhe wetu, shekhe wa wilaya ya Mbeya mjini, Shekhe Abdallah Ibn Yondu. Shekhe huyu tuna maswali kadhaa ambayo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa taufiki yake tutamuuliza na anaweza akatupatia majibu yaliyo sahihi kabisa. Naitwa Kheri Hassan Katanga, nikukaribisheni katika kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie. Insha Allah tunakwenda moja kwa moja kumuuliza maswali shekhe, lakini kabla ya kumuuliza tumsalimie kidogo shekhe wetu Shekhe Abdallah Yondu. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, habari ya shughuli, habari ya pilika pilika na harakati za dini?
Alhamdulillah shekhe, nzuri.
Naam.
Naam.
Naam, tunakwenda sasa moja kwa moja katika maswali yetu. Shekhe, tuna maswali kadhaa hapa.
Inshallah.
Kwa uwezo wa Allah tunaomba tupatie majibu ili Waislamu wa Mbeya waweze kufahamu na waweze kujua kwamba nini kinaendelea katika mji wao wa Mbeya. Kwa nyadhifa tu, huyu ndio shekhe wa wilaya ya Mbeya mjini, Shekhe Abdallah Yondu, shekhe wa wilaya ya Mbeya mjini. Kwa hivyo ana vitu vingi ambavyo atatusaidia. Swali la kwanza shekhe, ukiwa ndio shekhe wa wilaya Mbeya jiji, vipi hali ya Uislamu na maendeleo ya Uislamu hapa Mbeya?
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Ama ba'du. Awali yote kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha katika siku yetu hii ya leo, siku ya Ijumaa. Si kwa ujanja wetu wala nguvu zetu, bali isipokuwa ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Lakini vile vile pili ni kushukuru Kheri, unafanya kazi nzuri sana, tumeona katika sehemu mbalimbali shughuli zako namna ambavyo unazozifanya kwa kushirikiana na wenzako. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amin.
Naam. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda tuingie katika majibu yetu hapa kuhusiana na Uislamu katika jiji letu la Mbeya. Kwa kweli kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba alhamdulillah rabbil alamin kwamba tuko vizuri. Kwanza kabisa baada tu ya kupatikana uongozi wetu mpya wa mkoa, wilaya, sasa hivi tumekuwa na mahusiano mazuri sana na hata waumini wetu pamoja na nini na misikiti kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tuna shida kidogo kwamba maelewano kidogo yalikuwa hayako vizuri kutokana na uongozi wetu wa mkoa. Lakini kwa sasa hivi toka shekhe wetu wa mkoa Shekhe Msafiri Yasin Jalambaha alipochaguliwa pamoja na baraza lake la mashehe na viongozi wengine wa wilaya baada ya kuchaguliwa, sasa hivi kwa kweli tumedumisha sana ushirikiano kuanzia ngazi ya msikiti, ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya. Lakini vile vile kwamba kimaendeleo tunasema kwamba sasa hivi kwa jiji letu la Mbeya alhamdulillah, huko nyuma tulikuwa na misikiti michache sana, lakini baada ya miaka michache hapa sasa hivi misikiti inajengwa misikiti mingi, mpaka sasa hivi tuna misikiti 43.
Naam.
Kata moja unaweza kukuta kwamba kuna misikiti minne, kata nyingine miwili, kata nyingine moja. Kuna kata chache ambazo kwamba katika kata hizo kwamba harakati bado ndo zinaendelea ya kuweza kupata angalau msikiti moja kwa kila kata.
Naam, shukrani sana shekhe kwa majibu hayo. Na msikilizaji na mtazamaji, kama ulivyosikia majibu ya shekhe kwamba maendeleo sasa yanakwenda na alhamdulillah Waislamu Mbeya kama ulivyosema wameanza kumiminika. Na swali la pili, Waislamu na serikali na taasisi zingine za kidini, kuna ushirikiano upi wa kijamii na wa kitaifa? Karibu.
Naam, alhamdulillah, swali lako Sheikh Kheri kwamba ni kidogo. Swali lako Sheikh Kheri, swali lako ni zuri. Kwanza kabisa ushirikiano sasa hivi tuliokuwa nao, kwanza mimi naizungumza hapa ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano wilaya.
Naam.
Tuna wajumbe 15. Upande wa Uislamu tuna wajumbe 7 na upande wenzetu wa Kristo vile vile kwamba tuna wajumbe 8. Kwa hiyo jumla tuna wajumbe 15 katika wilaya yetu. Lakini vile vile kwamba tunashuka tunakwenda kwenye kata kwa ajili ya kuweka uongozi vile vile wa watu 15, viongozi 15, alafu utakwenda mpaka ngazi ya kijiji. Kwa hiyo ushirikiano wetu sisi kwamba sisi Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu ni mkubwa, yani kwamba ni mkubwa sana. Hivi karibuni kwamba tunataraji kwanza kuandaa kongamano la kuwapongeza viongozi wetu wa serikali. Lakini ushirikiano wetu kati ya taasisi zetu za kidini pamoja na serikali kwamba tuna ushirikiano wa karibu sana, kwa sababu hakuna shughuli ambazo zinafanyika za kiserikali alafu hawatushirikishi. Lakini vile vile hata sisi tunazofanya shughuli zetu za kiserikali za kidini tunawashirikisha vizuri viongozi wetu, na vile vile kwamba wao wakiwa na ya kwao wanatueleza, lakini vile vile na sisi kama viongozi wa dini vile vile kwamba tunawaeleza. Kwa upande wa taasisi vile vile kwamba taasisi zetu za upande wa Uislamu tuna taasisi hapa Mbeya mjini tu kwamba siyopungua taasisi kama 12 kama 12 za kidini hizo.
12 za kidini.
Tuna taasisi mbalimbali ikiongozwa na mama yao BAKWATA, alafu kuna Dhinuraini umoja wa maimamu na zingine na zingine. Kwa hizo kwa sasa hivi taasisi hizi zinashirikiana vizuri sana na taasisi yetu ambayo ni taasisi mama ambayo ni nini, ni BAKWATA. Kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya tunashirikiana nao kwamba vizuri tu, yaani taasisi moja kwamba ikiwa na shughuli zake basi zinaalikwa taasisi zingine kupitia waumini basi wote tunashirikiana. Jambo la taasisi hili basi ni jambo letu sisi wote. Kwa hiyo tumegana tu majukumu kwamba huyu akiwa anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Kwa hiyo taasisi zetu sisi kwa upande wa dini yetu ya Kiislamu na upande wa wenzetu wasiokuwa Waislamu vile vile kwamba tuna kamati ambayo inaitwa kamati ya maridhiano. Kwa hivyo basi sisi tumejumuishwa kwamba na BAKWATA kama Waislamu, lakini kwa upande wa wenzetu kwamba kuna TEC, kuna TA, kuna zile taasisi zao zile ziko kama taasisi nne, na wenyewe vile vile kwamba wameunganishwa na TEC.
Zile taasisi zao zile. Ndio.
Lakini tunapokuwa katika vikao vyetu basi wao wanao na viongozi kutoka taasisi zao hizo, tunakutana pamoja, tunazungumza pamoja. Kama kuna jambo ambalo la kuishauri serikali basi tunalishauri kwa pamoja.
Mnashauri
Kama kuna jambo la kusema kwamba hili halifai, tunasema kwamba hili halifai. Kwa mfano hivi siku za karibuni hapa alikuja katibu mkuu wa kamati ya maridhiano ambaye tulikutana naye hapa katika ukumbi wa Tugimbe, akatupa maagizo ambayo kwamba walipata kutoka kwa serikali. Moja kabisa kwamba tumepewa jukumu kama sisi kama viongozi wa dini kuweza kurudisha nidhamu kwa jamii yetu, yaani zile taratibu zetu za Kitanzania. Basi sasa hivi inaonekana kwamba kama zinakwenda vibaya. Sasa na serikali inaona kwamba sehemu ya kuweza angalau kuzirudisha ni huko kwenye imani huko. Kwa hiyo tumepewa hilo, lakini vile vile kwamba jambo jingine tuliopewa kwamba tuweze kuzungumza na watu wetu kwamba wale ambao wanamiliki silaha kinyume na utaratibu, basi kama wanaogopa kwamba kuzipeleka wao kama wao, basi watuletee sisi, alafu sisi tutazipeleka.
na utaratibu. Naam, naam. Naam.
Lakini la tatu kwamba vile vile kwamba tuisaidie serikali kwamba tuambie watu wetu kwamba kuna watu ambao wanaingia kinyemela na yani kwenye wakimbizi hawapo, lakini kuna watu ambao tu wanawakumbatia kwa kutaka maslahi ya binafsi. Sasa hawa watakapokuwa wamekuwa wengi, basi wanaweza wakatudhuru. Maanake kwamba akidhuriwa Mtanzania mmoja, basi ndio amedhuriwa Tanzania wote. Au bwana wewe kama kiongozi wa dini, wewe kama utakaa kimya, basi akadhuriwa kwamba anaweza akawa ni mjomba wako, anaweza akawa ni baba yako, anaweza akawa ni nani yako. Kwa hiyo hili tunaendelea kwamba kulisemea pale tunapopata nafasi katika misikiti yetu, katika wale wenzetu wa makanisa, labda tukapata vile vile kwamba ni nafasi katika vilio vyetu, mikutano mbalimbali. Kwa hiyo tunaisaidia kwamba serikali, na serikali inaona kabisa kwamba kazi inafanyika, na wao wanakiri kwamba sasa hivi kidogo hata kama ukaenda polisi kule wahalifu wamepungua, ukaenda magereza kidogo kule unakuta kwamba wamepungua. Sasa hawa sisi tunafanya kazi hiyo inshallah.
Naam, mashaallah. Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, kama ulivyomsikia shekhe kwamba amefafanua vitu vingi kuhusiana na swali hili ambalo tulilomuuliza. Swali lingine shekhe, wewe ukiwa kama sio kama ukiwa ndio mwenyewe shekhe wa wilaya Mbeya, bila shaka unaweza ukafahamu utaratibu na maendeleo ya madrasa zetu. Unaweza ukatupa kidogo, manake katika sehemu ambazo huwa zinasaulika ni maeneo haya ya kielimu. Unaweza ukatupa kidogo walau kwa uchache tu maendeleo ya madrasa na kiuchumi, ukiwa kama shekhe wa wilaya.
Naam. Naam. Naam.
Naam. Naam, maendeleo.
Naam. Naam, alhamdulillah Sheikh Khery, swali hilo la nini ni zuri.
Naam. Naam.
Niseme tu kwamba kwa upande wa madrasa zetu
Naam.
katika maendeleo, niseme tu kwamba madrasa sasa hivi kidogo kwamba kumwamka upo kutoka niko kwa wazazi upo, ambao watoto wetu pamoja na kubanwa na shule tuition zao hizo, lakini wanajitahidi.
Naam. Na tusheni. Naam. Naam.
Takriban katika jiji letu la Mbeya tuna madrasa zisizopungua 12 lakini kuna zingine ambazo ziko msikitini, kuna zingine ambazo kwamba zipo kwenye nyumba tu za watu binafsi.
Naam.
Kwa hivyo kwamba wanakwenda vizuri, watoto wetu wanakwenda vizuri, tunaona kwamba wanashiriki katika mashindano ya Qur'ani, wengine wameshiriki mpaka ngazi ya taifa, wameshiriki kule.
Naam. Ya kitaifa na
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba huko nyuma kilikuwa hakipo, lakini kwa sasa hivi kwamba hata tukiambiwa kwamba bwana Mbeya tunahitaji kwamba labda washindani wa kitaifa juzu 30, angalau tunaweza tukapata tukaweza kuwapeleka washiriki.
wa washiriki. Naam.
Kwa upande wa uchumi, kwa kweli tu niseme kwamba upande wa uchumi bado madrasa zetu kwamba bado tuna madrasa pale Darul Maarifa, tuna madrasa ya Itihadi, tuna madrasa hapa Taufiki, lakini ukiangalia kwamba hali ya kiuchumi kwamba bado kwamba hatujajiweka vizuri, lakini tuna imani kwamba hapo Waislamu watakapokuwa wamekaa vizuri na wakaanzisha miradi yao mbalimbali, na imani kabisa kwamba madrasa zetu vile vile kwamba zitakuwa katika hali nzuri, kwa sababu zitapata wafadhili, lakini vile vile kwamba zitawapata wadau mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hata wale walimu wetu ambao kwa sasa hivi kwamba unakuta kwamba anaweza ikapita hata miezi miwili hajapata chochote, akawa na yeye anapata nini, anapata chochote.
Naam. Chochote kile.
Lakini vile vile kwamba hata hivyo katika vikao vyetu tukikaa kama na walimu wa madrasa au maimamu mashehe, huwa tunajitahidi kwamba angalau hotuba moja moja ziwe zinatolewa kwa siku ya Ijumaa kuelezea kwamba umuhimu wa kuwapa angalau nguvu wale walimu, umuhimu wa elimu hususan elimu ya dini.
Umuhimu wa elimu. Naam.
Kwa upande wa elimu ya sekula huku unaona wazazi kidogo wameshafahamu sana, ndio maana kwamba unaona kwamba watoto wanaweza kukaa hata mpaka saa 2 usiku lakini kwa upande wa dini huku kidogo bado. Kwa hiyo tunawajenga imani hivyo kidogo kidogo, lakini moja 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 wakianza kujitambua, basi itafika hatua kwamba na wao watajitambua kama walivyoitambua katika upande wa sekula.
Wa sekula, naam.
Lakini kwa uchumi niseme kwamba madrasa yetu katika uchumi bado.
Bado. Labda hapo hapo nikiongezea swali dogo kwamba nani ana jukumu sasa ya kutengeneza mazingira haya ili walimu zetu uchumi wao uweze kukua, lakini na madrasa pia uchumi uweze kukua.
Naam.
Mwenye jukumu hili ni nani?
Mwenye jukumu hili tunaweza kusema kwamba ni mimi na wewe na wengine.
Naam. Naam. Na wengine, naam.
Ni mimi na wewe na wengine, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwenye kuwa na elimu basi aitolee sadaka elimu yake, mwenye kuwa na mali basi aitolee sadaka mali yake, mwenye nguvu aitolee vile vile kwamba sadaka hizo kwani nguvu zake.
Naam. Naam. Mali yake. Sadaka nguvu zake.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba sisi sote kwamba tunawajibika, lakini kubwa kabisa kwamba sisi kama viongozi tunatakiwa kuwahimiza sana kwamba hao waumini wetu hususan wale kidogo ambao tunaona wenye nguvu nguvu kidogo, angalau kwamba waweze kuwashika mkono, kuwashika mikono walimu wetu, ili na kuwapa moyo ili waweze kuongeza na wenyewe bidii ya kufundisha.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, shukrani sana Shekhe kwa majibu hayo. Swali lingine ni kwamba hapo mwanzoni, maswali ya mwanzoni ulijaribu kuelezea hali ya Uislamu hapa Mbeya.
Naam.
Je, ni maendeleo gani mliopiga mpaka hivi sasa katika uongozi wenu?
Naam.
Maendeleo ambayo
Maendeleo tuliopiga sasa hivi Sheikh Khery katika uongozi wetu, tunaweza kusema kwamba ni maendeleo ni makubwa.
Naam. Naam.
Takriban tuko hapa miaka isiyopungua 20, lakini hata ofisi tulikuwa hatuna.
20. Ofisi ya
Ofisi yenyewe ya BAKWATA ya BAKWATA miaka 20 na zaidi na zaidi, ofisi tulikuwa hatuna.
Naam, naam. Miaka 20. Naam. Naam. Naam.
Lakini baada ya uongozi mpya kuingia, ofisi kwanza ile ambayo ilikuwa inasema kwamba kama ni ofisi kwanza ilichukuliwa jukumu kwamba la kukarabatiwa na karabatiwa Kulikuwa hakuna maji, sasa kwa maji, kulikuwa hakuna umeme, pamewekwa nini umeme.
Kuingia, naam. Aha.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tu kwamba ofisi yenyewe hiyo ambayo inasema kwamba ilikuwa ya zamani, ukifika sasa hivi ni ofisi ya kisasa kwamba huduma zote sasa hivi zipo.
Imekuwa ya kisasa sasa. Mashallah.
Kuna ofisi pale za jumuiya mbalimbali, za jumuiya ya kina mama, jumuiya ya vijana ziko pale.
Mama, naam, ziko pale.
Lakini tuna ofisi ambazo sasa ni ofisi tunasema kwamba ofisi mpya ambayo sasa hivi zinajengwa katika msikiti wetu wa barabara ya 8 pale.
Naam, naam.
Tuna ofisi pale ya kisasa kabisa, kama ikikamilika tunaweza kusema kwamba labda katika mikoa ya Tanzania bara tunasema kwamba hakuna labda ofisi kama hii ambayo kwamba Waislamu kama Waislamu bila kusema kwamba wamejengewa na wafadhili, kwamba wamejenga wao kama wao.
Kama wao, naam, kwa nguvu yao.
Kwa hiyo sisi kama wanani wana Mbeya hapa tunasema kwamba tunaweza kuwa kwamba ni mfano kwamba ofisi ina ukumbi, ofisi vile vile kwamba ina kisasa, yani na vitu vyote pale.
Naam. Vitu vyote, naam.
Kwa hiyo inakwenda kwenye hatua za mwishoni mwishoni.
Naam.
Lakini vile vile kwamba katika maendeleo mengine sisi pamoja na viongozi wenzangu kwamba hatukubakia tu namna hiyo. Katika kuongezeka misikiti huko tunafanya juhudi mbalimbali za kwenda huko pembezoni kwa ajili ya kuweza kushughulika na kuweza kupata viwanja, hususan kama wiki iliyopita tulikuwa Itende kule, uwanja kule umepatikana.
Naam. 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 Naam.
Umepatikana kule. Kwa hiyo sasa hivi zinatafutwa fedha kwa ajili ya kununua ule uwanja.
Naam. Uwanja uko wapi?
Uwanja
Itende. Itende hapa.
Itende hapa.
Aha.
Lakini vile vile kwamba tarehe 25 mwezi wa 4 uliopita tulikuwa kwenye kundi la siku tatu, tulikuwa huko katika kata ya Swaya huko pembezoni wa mji, ambazo ni kijiji cha Nzenga kule.
Naam. Swaya, naam. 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 Mhm.
Kuna vitongoji vya kama vitongoji vya vinne hivi.
Mm.
Baada ya kukaa siku tatu kule tumezungumza, tumepata Waislamu wapya wachache, lakini kubwa wanaloomba kwamba na wenyewe waweze kupata msikiti.
Masha. Mm.
Lakini baada ya hapo kuna muumini mmoja alijitolea sehemu yake kwa ajili ya kujengwa msikiti.
Eneo.
Kwa hivyo hivi juzi tumefanya nini harakati vikao kule, tumeshapata mifuko 30 hivi mpaka hivi sasa tunazungumza namna hii kwamba matofali yanafyatuliwa pale kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Mm. Wa msikiti, naam.
Lakini pia kuna sehemu inaitwa Kigamboni.
Mm.
Kigamboni huko airport ya zamani chini kule, kata ya Yela kule.
Ya zamani chini kule. Mm. Mm.
Panaitwa Kigamboni kule kuna korongo pale. Ukivuka kule makaburi mapya kule. Kule nako vile vile kwamba kuna msikiti ambao unajengwa pale, sasa hivi umefikia kwenye hatua ya lenta.
Mm.
Baada ya hapo nafikiri kwamba sio muda mrefu utamalizika.
Naam.
Lakini vile vile kwamba ukienda kama kule Itua kule kulikuwa nini, kulikuwa yani kumesahaulika, lakini sasa hivi Ituha kule.
Mm. Ituha. Mm.
Lakini sasa hivi pale kuna msikiti, kuna madrasa pale kubwa tu yani iko pale.
Naam. Madrasa kubwa tu.
Kwa hiyo Waislamu wameshapata msimko mzuri sana.
Mm. Naam.
Hivi sasa hivi na wenyewe pale wanafanya harakati za kupata uwanja eneo lingine inaitwa Mwasanga.
Mwasanga.
Mwasanga kule kuna Waislamu ambao kule wameshahamia hamia kule tayari, kwamba na wenyewe wamejiunganisha pale, wanapata kama Waislamu kata nini kaya 40 ambao sasa hivi na wenyewe wanafanya harakati ya kuweza kupata eneo la kujengwa msikiti.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo harakati hizo zinaendelea.
Mm.
Pia tulikuwa jana tulikuwa Igawiro kule juu kabisa kule.
Igawiro.
Igawiro kule. Vile vile kunaitwa Kaljembe.
Mm.
Kuna Waislamu wawili pale, wazee wetu wawili wanatoka pale. Nao waliomba kwamba wakatembelewe, lakini vile vile ikawezekana kwamba upatikane msikiti pale, kwa sababu kuna shule pale ya sekondari pale, kuna Waislamu watoto wa Kiislamu wanatoka sehemu mbalimbali, wanataka sehemu ya kuania ya kuabudia pale.
Mm. Naam.
Kwa hiyo tulizungumza na viongozi wale wa serikali, wakasema basi ngoja tulifikisha kwenye kamati yetu ya nini ya kijiji, tuone kwamba kama tunaweza tupata sehemu tutawapa ili mjenge msikiti.
Naam. Mm.
Kwa hiyo yote haya ni maendeleo kheri.
Maendeleo, naam. Naam, shukrani sana Sheikh kwa majibu hayo. Sasa baada ya kututajia hayo maendeleo, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kazi zenu hizi?
Na Sheikh, changamoto ambazo unaweza kukutana nazo, kwanza changamoto sisi kama viongozi kwamba tunafanya kazi ya kujitolea.
Naam. Naam.
Hususan kwamba mnaweza kuwa mnataka kwenda sehemu fulani, lakini kidogo usafiri ukawa
Unasumbua.
unasumbua.
Naam.
Lakini la pili ni wale waumini wenyewe wale wa maeneo yale.
Naam.
Baada ya kusema kwamba labda mmewapitia na kuwakusanya, unakuta kwamba wengi wao tena wanatoa udhuru. Sasa hali ile inafanya kwamba wale wachache wanapatikana vile vile
Mm. Moyo.
wanavunjika moyo.
Mm.
Lakini kwa upande wa madrasa, changamoto kubwa iliyokuwepo ni Watoto kuchukua muda mkubwa sana upande wa shule, kiasi ambacho wanapatikana siku ya Jumamosi na Jumanne, Jumapili, tena muda wenyewe unaweza kukuta kwamba Jumamosi jioni tu.
Jioni tu.
Lakini pamoja na hivyo tulikuwa tunazungumza na walimu kwamba kama kuna uwezekano basi hata kama ni saa moja ile watoto waendelee kusoma mpaka saa 2 wazazi wao watakapokuja kuja kuswali, alafu ndio waondoka naye, yani wasikose kabisa kabisa.
Naam. Wanaondoka nao.
Bwana.
Naam, swali la mwisho kabisa Sheikh.
Naam.
Sheikh Abdallah Yondu ni nani?
Naam. Shekh Abdallah Yondu bwana, huyu ana vyeo vingi.
Naam.
Huyu anaitwa Shekh Abdallah Omar Yondu.
Naam.
Kwanza ni imamu wa msikiti wa Foresti, lakini ni shehe wa kata ya Foresti, Ya kata ya Foresti.
Naam. Sheikh wa kata ya Forest.
Lakini imamu huyu ni katibu wa umoja wa maimamu. Ni katibu wa umoja wa maimamu.
Naam.
Lakini huyu Abdallah Yondu huyu ni shehe wa wilaya Mbeya mjini, Mbeya mjini.
Mbeya mjini. Naam.
Lakini shehe huyu Abdallah huyu ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano kati ya Waislamu na Wakristo katika wilaya yetu ya Mbeya mjini.
Naam. Naam. Naam.
Lakini huyu Sheikh Abdallah huyu pia ni mwalimu wa madrasa naye.
Wa madrasa.
Naam, ni mwalimu wa madrasa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kutokana na majukumu haya, sasa hivi nimepata kidogo vijana ambao wananisaidia kidogo kazi hapa.
Naam. Wa kusaidia kazi. Naam.
Lakini huyu Abdallah huyu ni mweka hazina wa taasisi ya Mwambe hapa tulipo hapa.
Naam. Mwambe. Wapi hapo?
Hapa tulipo hapa Forest hapa.
Forest.
Tuna taasisi yetu hapa inaitwa Mwambe.
Naam.
Ni mweka hazina.
Naam.
Lakini huyu Abdallah Yondu huyu vile vile ni mweka hazina msaidizi wa JAI.
Naam.
Taasisi na taasisi ya JAI, kuna taasisi yetu ambayo inashughulika na wagonjwa ambao hawana ndugu, ambao wako hospitalini pale.
Yeah. Hawana ndugu. Naam.
Kama sasa hivi pale tuna wagonjwa pale ambao kidogo wako katika mazingira magumu.
Magumu. Naam.
Kuna mmoja pale amefika toka mwezi wa 4 anatakiwa apate mtungi wa oxygen ambao unagharimu shilingi milioni 2, na mpaka sasa hivi tumeshachanga shilingi milioni 1,400,000, bado shilingi kama milioni 1,100,000, na wagonjwa wengine vile vile wako pale.
Naam.
Kwa hiyo wote hawa mweka hazina wao ni mimi hapa.
Naam.
Na
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Khery Online TV, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada kwa shekhe wetu, na kama tutapata nafasi nyingine tena ya kuja kuzungumza na shekhe, basi shekhe amesema yeye yuko wazi saa yoyote muda wowote, kwa sababu yeye yupo kwa ajili ya kuitumikia jamii ya Kiislamu, basi hana tatizo wala hana shida. Sheikh Abdallah Yondu, kwa kumalizia, unawaambia nini Waislamu wa mkoa wa Mbeya kwa kumalizia?
naam. Kwa kumalizia mimi Sheikh Kheri naambia kwamba Waislamu wa Mbeya kwanza tuzidishe mshikamano.
Naam. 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 Naam.
Tuzidishe mshikamano. Lakini la pili niseme tu kwamba waumini wetu kwamba waamini kwamba viongozi wao kwamba wanafanya nini, wanafanya kazi na wanaweza.
Wanafanya kazi. Naam.
Lakini la tatu kwamba wawape ushirikiano pale ambapo wanapoambiwa kwamba kunahitajika hiki na hiki, basi tushikamane kwa pamoja. Jambo linaweza kuwa likaonekana kubwa, lakini kumbe ni jepesi kabisa.
Kubwa kumbe ni jepesi.
Kwa mfano hapa katika msikiti wetu wa Forest hapa tulikuwa tuna ujenzi wetu hapa wa vibanda, ni vibanda kama vitatu hapa
Naam. Naam. Aha, vya biashara.
vya biashara hapa, lakini kutokana na ushirikiano tumechukua muda mfupi kwamba vimejengwa, vimekamilika na vimeshaanza kazi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukiwa na ushirikiano kwamba basi mambo yetu yatakwenda nini, yatakwenda kwa haraka.
Kazi, naam. Kwa haraka, naam.
Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba sisi tumechelewa, tuseme kwamba hatujachelewa.
Naam.
Tuseme kwamba hatujachelewa. Maana sema waliochelewa ni wale ambao wameshatangulia, wameshakufa. Lakini sisi tuliokuwa wazima tunasema hatujachelewa. Jambo letu tutakapolitaka na tukawa na nia nalo, basi hilo kwa muda mfupi kwamba litafanyika.
Naam. Naam.
Na tunafanya hivyo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kweli kabisa ukituangalia kwamba utaona kwamba Waislamu kwamba vile wako taabani, lakini kazi wanayofanya ni kazi kubwa.
Naam. Kazi kubwa, naam.
Kwa hiyo inshallah.
Inshallah. Tunashukuru sana Sheikh Abdallah Yondu, na mpaka kufikia hapa tunasema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kupitia Khery Online